Lao mtumishi wa Mungu, hebu tusome Biblia hapa kidogo, tujaribu kuangalia maandiko matakatifu. Katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 10 na 27 unasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yale yanayowafundisha. Sasa mafuta ambayo sasa tumeshayapata yanakaa ndani mwetu. Zamani zile mafuta yalikuwa yakiwakilisha Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu, kitendo cha Samueli kupakwa mafuta maana yake ni kitendo cha kuwakilisha Roho Mtakatifu anakuwa ndani mwake na anafanya kazi pamoja naye kisawasawa. Lakini kwa sasa hatuwezi kupakwa mafuta tena, kwa sababu tumeshapakwa mafuta na Kristo Yesu mwenyewe. Kwa hiyo niamini ya kwamba sasa hatupakwi mafuta, tumeshapakwa mafuta na nani? Na Yesu Kristo. Kama hujui Biblia vizuri, unaweza ukakaa ukafundishwa ukaelewa, ili kusudi usiweze kuwa na maswali mengi. Lakini kwa sasa hatupaki nini? Mafuta. Tumeshapakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Mafuta yalikuwa yanawakilisha Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu tuna ndani mwetu. Kila Mkristo atakayemwamini Kristo anakuwa anajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, hahitaji tena kufanyeje? Kupakwa mafuta. Hebu tuombe. Baba, ninakushukuru make ni mwema, bariki hata dakika hizi ambazo Bwana watumishi wako wanaenda kujifunza hapa, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.